ALIKIBA ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa na dunia yao kwenye ukurasa wao wa Instagram. Nikisema dunia yao ni kwamba hawakumfuata mtu yeyote kwenye ukurasa wao wa Instagram. Yaani ALIKIBA ni moja kati ya watu hao ambao wao wana zaidi ya followers milioni 1, lakini hawajamfuata hata mtu huyo mmoja. So watu wakasema ya ALIKIBA yuko hivyo bana. ALIKIBA ni mtu fulani ana itikadi zake ambazo haziguswi. Kuna ule usema unasema asiguswe huyo. So ALIKIBA ni moja kati ya watu ambao walikuwa hawawezi kuguswa kwa sababu yeye kwanza ka followliwa na watu zaidi ya milioni 1, lakini yeye hajamfollow hata mtu mmoja, even mke wake Bi Amina. Yes, kwa sababu Amina pia yuko Instagram, wala watoto wake, kwa sababu watoto wake kama watatu hivi wana account, yule mkubwa na wale wawili wa Amina wote wana account za Instagram, lakini ALIKIBA he trying to be that man, yani ambaye yuko na dunia yake tu, hajamfollow mtu yeyote, na yeye ka watu zaidi ya milioni 1 wamemfuata. Sasa mpya ni kwamba amemfollow binti ambaye anamuita kipenzi chake, anaitwa Nifa. Yes, huyu ni mfanyabiashara maarufu sana nchini Tanzania. So Nifa ndo mtu pekee ambaye ALIKIBA amemfollow kupitia ukurasa wake wa Instagram. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Your girl Sarafina Jerry, kama kawa niko hapa kwa ajili ya kukupa story hii. Lakini pia niko na Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa kompyuta na laptops original kabisa. Ukitaka kitu original, make sure una check Webline Computers. Sasa hivi unaweza ukacheck kupitia ukurasa wao wa Instagram ambao ni Webline Computer, lakini pia unaweza ukacheck kupitia 0754 20 50 20. Wapigie waambie kwamba mimi nataka kitu fulani. Even printers zipo pale za aina tofauti tofauti. Na sasa hivi kizuri ni kwamba wana big sale pale. So ukienda unapata bidhaa yako nzuri, original kabisa kwa bei fulani mtelezo, yani kitonga fulani hivi, bei rahisi, si ndio? Oh yes, niko nao hapa. Sasa bana, kama nilivyokuelezea vizuri kabisa kwamba ALIKIBA mara ya kwanza alikuwa hajamfollow mtu yeyote kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini hivi karibuni ALIKIBA kwanza alishock watu wengi baada ya kuonekana akiwa location na Bi Nifa, kwa sababu ALIKIBA si ana ile foundation yake ambayo sasa hivi wanataka wacheze match na Samatta, Team Samatta na Team Kiba, ile Nifuate inaitwa, ili wakachangie watoto njiti, watoto ambao wamezaliwa kabla ya umri wao, najua kabla ya muda wa kuzaliwa. So wana hiyo kampeni yao, na wanauza jezi zao na jezi zinapatikana kwa Nifa pale pia. So technically Nifa amehusika moja kwa moja kwenye biashara za ALIKIBA, lakini watu wanasema sasa hizi poses ambazo walikuwa wanapose huku location pengine zikaleta maneno mengi sana kwa watu kwamba okay, ALIKIBA, are you dating her? What about Amina na nini? So yeah, maneno yamekuwa mengi mtandaoni, lakini kikubwa ni kwamba ALIKIBA anaonekana ana promote biashara yake, na kama unavyojua jezi zinapatikana kwa Nifa. So watu wanasema okay, au ni biashara, lakini mbona kipenzi changu, kipenzi changu zimekuwa nyingi. ALIKIBA wakati ana promote hii jezi alisema kabisa kwamba hizi jezi, anasema jipatie jezi kama mimi na kipenzi changu, yani kipenzi changu zimekuwa nyingi. Unajua zile saa watu wanajiuliza imekuwaje, lakini nimeona kuna mtu kaposti hapa, aliposti issue ya ALIKIBA na Nifa kwenye ukurasa wake wa Instagram. Huyu ni Bongo Trend. Alafu nimemwona mtu anaitwa Coxi Dawa Yao, yeye kaja kucomment hapa kwamba mtu yeyote avae kiatu cha mke wa ALIKIBA ambaye ni Bi Amina, na anasema mtu yeyote akivaa hicho kiatu haone kama miguu yake itakuwa kawaida, lazima miguu yake yote magamba ya blue kwa sababu si kawaida, kwa sababu unaona jinsi ambavyo Nifa na ALIKIBA wako pamoja, unaona jinsi ambavyo wana kila mtu anavyo enjoy, yani kila mtu anaonyesha ana enjoy kuwa karibu na mwenzake. Alafu pia haya maneno ambayo wanaandikiana, sijui kipenzi changu, huyu naye anamuita kipenzi. So watu kama wana doubt, okay, nini ambacho kinaendelea? Na sasa hivi ALIKIBA hajamfollow mtu yeyote kupitia ukurasa wake wa Instagram, ila Nifa peke yake ndo mtu ambaye amemfollow. Sasa just imagine huyu Jennifer ambaye anajiita Nifa sasa, yeye ni mwanamke ambaye ni mdogo kwanza, alafu pia ukiangalia ALIKIBA For the very long time amekuwa hajamfuata mtu yeyote kwenye ukurasa wake wa Instagram. Even mke wake, kama nilivyokuambia mara ya kwanza, even watoto wake wote wenye kurasa za Instagram. Lakini sasa hivi inaonekana amemfollow Niffer. So watu wanajiuliza nini kinaendelea kati ya Niffer na ALIKIBA? Ni mapenzi kama wengi wanavyosema au ni biashara tu kama ambavyo mimi nilisema mara ya kwanza? Kwa sababu Niffer anaingia moja kwa moja kwenye biashara ya ALIKIBA, anauza jezi pale na jezi zinapatikana dukani kwake, lakini hizi kipenzi changu na nini zimekuwa nyingi sana mpaka watu wanajiuliza, okay, sasa hii ni biashara peke yake, walienda photoshoot ni kwa ajili ya jezi na issue ya nifuate, au kuna reason behind ambayo inafanya waendelee kuwa karibu? Imagine ALIKIBA amebwaga manyanga, ameamua mfollow Niffer peke yake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Watu wanajiuliza sasa ALIKIBA, hata mke wako hujamfollow, hata watoto wako hujawafollow, imekuwaje tena Niffer? Watu milioni 9 wamemfollow ALIKIBA, lakini yeye kamfollow mtu mmoja tu kati ya hao milioni 9 ambaye ni Niffer peke yake. So watu bado wanaendelea kuwa na question marks kwa sababu ALIKIBA watu wamekuwa wakimfuatilia sana sana yani, alafu wamekuwa wakimuona hivyo na wamemcategorize kwenye watu ambao wanaishi maisha yao. Yani ALIKIBA mseme msiseme, ajali wala nini, anaishi maisha yake tu. So here we go, ALIKIBA na Niffer. Sasa nini kinaendelea kati ya ALIKIBA na Niffer? Hakuna hata mtu aliye step out na kusema nini ambacho kinaendelea kati yao. Ni mapenzi, ni biashara, na hao wamekuwa wakihusishwa kwenye mapenzi kabla hata ya hizi jezi, kabla hata ya hii biashara. Wamekuwa wakisema kwamba ALIKIBA anatoka na Niffer, ALIKIBA anatoka na Niffer, lakini ndo hivyo hawajawahi ku step out na kusema kwamba yes we are dating. Na ALIKIBA hana kawaida hiyo, hajawahi kutuambia mtu anayemdate mpaka pale tulipoona anaoa. Yes, na hajawahi kutangaza kama amemwacha mke wake. Sasa nini hatima ya ALIKIBA na mkewe? Hatima yao na sijui niliwekaje hili swali, yani ni nini kinaendelea kati ya ALIKIBA na mke wake. Lakini pia Amina yuko sawa sana na hii issue ya ALIKIBA na Niffer. Sijui niwekaje swali langu, lakini hata kwa hivyo utakuwa umenielewa. Ila ndo hivyo, ALIKIBA sasa hivi hakuna mtu yeyote aliyemfollow kupitia ukurasa wake wa Instagram zaidi ya Niffer, huku wanazengo wakisema kwamba kuna mapenzi kati ya Niffer na ALIKIBA. I don't know. Lakini kama wao unaona kuna mapenzi, just drop your comment there, kwa sababu ndo hivyo, ALIKIBA ni mume wa mtu, apart from kufanya biashara ni mume wa mtu. So hizi kuongea na Niffer na nini, so unaona kama video yao hiyo ambayo tumeiweka hapo, ukiona anavyoongea Niffer ni watu fulani ambao wamezoeana, yani sio tu kibiashara kawaida, yani wana mazoea fulani ambayo pengine ni urafiki, watu labda tunatafsiri ni wapenzi, pengine ni urafiki, yani ni marafiki niseme, lakini kwenye hiyo upenzi sijui, kila mtu hajaweka wazi kwamba huyu ni mpenzi wangu, huyu ni mpenzi wangu, ila wao wanaitana. ALIKIBA anamuita Niffer kipenzi changu, Niffer anamuita ALIKIBA kipenzi. I don't know what's going on. Chochote unachowaza, drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye.